Na shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha kuwa watu 94 waliokuwa wameripotiwa kupotea baada ya shambulio la 14 Riverside Drive wamepatikana, huku idadi ya waliofariki ikiongezeka hadi watu 21.
Hata hivyo, shughuli ya kutambua miili ya watu waliofariki katika shambulizi hilo la kigaidi katika hoteli ya Dusit bado inaendelea huko Chiromo, huku familia zikiendelea kupokea nasaha. Fatma Bugo ana taarifa zaidi.
Leo ikiwa siku ya tatu tangu shambulizi la kigaidi katika jumba la Dusit hapa Nairobi, familia zinaendelea kumiminika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo ili kutambua maiti za wapendwa wao. Aliyeachwa kaachiwa mengi. Biwi la simanzi limetanda huku nyuso za jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao zikiashiria huzuni.
When we heard the blast, the dad talked to him just when the blast happened. But after that, when everybody tried to contact him, the phone was off. But one phone was ringing throughout. 4:30 is when one of the Red Cross staff told us to go in. Then he informed the dad about it. So we came and confirmed that he had been booked in at Chiromo. It was a shock to us because we expected to find him alive. But
Mashirika kadha yanaendelea kujitokeza na kusaidia katika shughuli za kuwafariji familia zilizoathirika pamoja na kutoa msaada dharura chini ya mahema haya pamoja na ugavi wa maji na vyakula. Wahudumu wa kujitolea pia waliashiria ushirikiano wao na kuhakikisha shughuli hiyo inakamilika.
People around here are hurting more than me. And physical wound is more or less compared to heart wound and emotional wound. So I felt I need to come even in this situation. Yeah, and I'm strong for them.
Kabla ya familia kuonyeshwa jamaa zao, zilipewa ushauri na saa kutoka kwa mashirika tofauti. Sena Chabari ni mmoja wa wahudumu wa kujitolea, licha ya kuwa anaugua jeraha katika mguu wake, aliamua kufika hapa Chiromo na kuwafariji walio hapa.
I may not have so much to offer, but just being there, just offering that tender touch, just hugging them and telling them the words of encouragement to help them move on and giving them hope that this is not the end of life, that life will move on. And just to assure them that God loves them despite of what they are going through.
Familia kadha zilikosa kuwatambua jamaa zao, lakini ziliendelea kukita kambi hapa zikisubiri kwa matumaini kufanikiwa baadaye. Hata hivyo, familia zilizofanikiwa kuwatambua jamaa zao zimeanza matayarisho ya mazishi. Fatma Bugu, NTV.